Ni afueni kwa wakulima wa kahawa nchini baada ya Wizara ya Vyama vya Ushirika na Biashara Ndogo kutangaza kutenga takriban shilingi nusu bilioni kuimarisha kilimo cha kahawa kwa wakulima nchini. Akizungumza na wanachama wa vyama vya ushirika vya wakulima wa kahawa katika kaunti ya Nandi wikendi, Waziri Wycliffe Oparanya wa vyama vya ushirika amesikitika kwamba Kenya ilikuwa ikizalisha tani 200,000 za kahawa kati ya mwaka 1963 na mwaka 1980, ila leo hii kiasi hicho kimepungua hadi tani 50,000 pekee.
Rais mwenyewe ameweka pesa shilingi milioni 500 ameweka katika wizara. Wakati tulipata uhuru 1963 kufika early 1980s, Kenya ilikuwa number 1 kwa mambo ya kahawa katika nchi yetu ya continent yetu ya Afrika.
Nimeona imekuwa na faida kubwa sana kuliko chai. Chai niko na eka moja, kahawa niko na nusu eka. Lakini nikifanya comparison naona nitaenda kung'oa chai ndio niweke kahawa ikuwe mingi, kwa sababu kahawa haihitaji maneno mingi. Bora umefanya pruning na umeweka mbolea, ni kuvuna tu.
Tushirikiane na NCPB na tuweze kuhakikisha fertilizer inakuja kwa cooperative.